Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru mjumuiko wa vyama vya Lions kujumuika pamoja na kuja katika tukio muhimu kama hili la kusaidia na kuibua na kuwaweka vijana hawa pamoja leo. Leo ni siku muhimu kwenu na kwa Lions na kwetu kujumuika hapa kuwaona vipaji vyenu. Pole pole tutapata Filbert Bayi hapa, tutapata wachezaji wa timu ya taifa hapa hapa. Ni moyo tu. Kuwepo hapa kunawafanya msijiingize katika matendo mabaya, makundi mabaya, maadili mabaya, mazungumzo na magenge na vijiwe vibaya. Mkitoka hapa mnarudi nyumbani, unachukua kitabu unasoma, unasikiza maagizo ya wazazi wenu. Mnaelewa? Mnaelewa leo jioni kuna mchezo gani? Nini na nini? Wangapi wanataka Tanzania ishinde? Asiyetaka mchawi huyo. Wote dua zetu leo ziko Misri, kutegemea timu yetu leo itoke kidedea. Sisi tushaanza kampeni kuanzia sasa hivi, na siku zingine kama kuna mechi tutaomba Lions waje na jezi za Tanzania ili mvae na nyie mwe sehemu ya kampeni ya ushindi wa Tanzania. Sawa? Au mnapenda jezi za Yanga? Maana wengine naona mna nyuso za Yanga Yanga hapa. Hamna? Haya, Tanzania oye! Kwa baada ya maneno haya machache, mimi niwapongeze sana kwa kazi nzuri mliofanya, na naona kuna zawadi hapa zimewekwa kwa washindi. Zawadi hizi unaweka nyumbani, inakuwa ni ukumbusho wako wa Lions Club, ukumbusho wako wa uadilifu wa ushindi uliopata leo.
Sisi kama Lions Club sio sports club. Lions Club ni kumsaidia jamii kwa mambo zingine kama environment, kama afya. Lakini hii tumeanza kuanza sports day ya shule fulani. Tutaangalia mbele kama kia vipi tunaweza kusaidia kwe watoto waingie mchezo. Najua watoto kiingia kwenye mchezo na kusoma takuwa mbali na mambo mabaya, kuingia kama bangi, vuta bangi, kuingia kwenye drugs au wanasema young child sex. Lakini watu kiingia kwenye mambo ya mchezo, najua hiyo vitu watu hawatafanya. Kwa hiyo tutaangalia kivipi tunaweza kufanya shirika pamoja kwamba hizi vitu ziendelee zaidi, kwa hiyo watoto wasiingie kwenye sehemu ambayo haitakiwi.
Niwashukuru walimu kwa kufikiria jambo la msingi kama hili la kuandaa michezo na kutafuta wafadhili wa Lions Club kwa ajili ya kufanikisha jambo hili. Ukiangalia dunia yetu tunayokwenda sasa, lazima tuwe wabunifu wa kuandaa vitu kama hivi kwa ajili ya vijana wetu. Vijana wengi wanaharibika, wako mitaani, wengine wamekuwa mateja, wanavuta unga, japokuwa sasa hivi kidogo kuna upungufu, lakini bado hali ni mbaya. Kwa hiyo niwashukuru sana walimu wa shule ya msingi Gerezani. Lakini jambo la leo limenipa fundisho. Kama diwani nitapita pia kwenye shule zingine zilizopo kwenye kata hii kuwapa mwamko kwa swala hili ili iwe kama mwendelezo.